Yes, wengi wetu tunafahamu kwamba rapper P Diddy bado yupo zake jela kule akiendelea kukabiliwa na mashtaka kadha wa kadha ambayo yanaendelea kumwandama kuhusiana na kesi zake za unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia unyanyasaji wa kingono ambao kesi hizo zimekuwa zikimfuatia ama zikiendelewa kuibuka kila itapo leo, basi kumekuwa na kesi mpya ambazo zimekuwa zikifuatia. So Sean Diddy Combs alivunja ukimya wake kwa mitandao ya kijamii Jumanne Oktoba 15 aliporejea kwenye ukurasa wake wa Instagram kuweza kumtakia binti yake anayefahamika kwa jina la Love Sean Combs heri ya siku ya kuzaliwa. Love Combs ambaye alikuwa anatimiza miaka yake miwili, na Diddy aliamua kuweza kuposti na kuweza kushare picha kadhaa za tukio hilo akionyesha kwamba binti yake akifurahia keki na kucheza na baba yake wakiwa baharini. So watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje Diddy anaposti picha ya mtoto wake, ama imekuwaje Diddy akiwa anawezaje kuposti? Ina maana huko gerezani ameweza kuruhusiwa kuweza kutumia simu na vitu vingine. So kwenye ukurasa wake wa Instagram P Diddy aliweza posti picha hiyo akiambatanisha na maneno "Happy birthday Love Sean Combs", akiwa amemtagi, afu akawa ameandika "Dad loves you", aliandika kwenye ujumbe wake. Hata hivyo sehemu ya comment kupitia posti hiyo zilikuwa zimefungwa, kwa maana ilikuwa hauwezi mtu yoyote kuweza kucomment kuhusiana na kwenye hiyo posti, lakini bado haijulikani ni vipi ilipostiwa wakati Diddy bado yupo zake gerezani kama ambavyo nilikwambia. Nikukumbushe tu kwamba Diddy alikamatwa Septemba 16 jijini New York kwa mashtaka ya usafirishaji haramu wa binadamu na uhalifu wa utapeli, na pamoja na yote hayo mashtaka, lakini pia Diddy aliweza kukana mashtaka huku wakili wake akiendelea kudai kuwa hana hatia. Diddy anatarajiwa kubaki gerezani hadi kesi yake itakapoanza Mei mwaka 2025. Kwa hiyo kesi Diddy ataendelea kusalia gerezani mpaka mwakani tena mwezi wa 5, kwa maana ya Mei mwaka 2025. Na kwenye ukurasa wake wa Instagram Diddy ama P Diddy, kama wengi ambao wanamfahamu, ana posti tatu tu, na posti hizo zote tatu amewaposti watoto wake, lakini ni katika nyakati tofauti tofauti. Zile posti mbili za mwisho ilikuwa ni posti ambazo hata kabla hajawa bado gerezani na bado mashtaka hayo yalikuwa yapo, lakini bado alikuwa bado hajapelekwa gerezani. Na posti hii ya juzi ndo imekuwa posti yake ya kwanza akiwa gerezani, akiwa amemposti mtoto wake anayefahamika kwa jina la Love akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa. So kama ambavyo nimekuambia kwamba haijajulikana ni namna gani ambavyo Diddy ama P Diddy ameweza kutumia kuweza kumposti mtoto wake wakati yeye yupo gerezani, kitu ambacho pia kimeibua maswali kwa watu wengi. Wamekuwa wakijiuliza, oh, kwani kule akiwa gerezani anaruhusiwa kutumia simu na nini na nini? Lakini pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba maybe kuna uwezekano wakili ama familia yake imekuwa akitumia simu hiyo labda kuweza kuposti mtoto wake. Na tunafahamu kwamba Diddy ana watoto wengi sana, au wakiwemo watoto wa kike na wa kiume, na wengine waliweza kuhudhuria mahakamani wiki iliyopita. Watoto wake waliweza kuhudhuria mahakamani kuweza kusikiliza kile ambacho baba yao alikuwa anakabiliwa nacho. So miongoni tu mwa watoto wake, mtoto wake mdogo wa kike na pengine labda anaweza kuwa ndo mtoto wake wa mwisho aliweza kupostiwa na baba yake. So let's keep an eye on them kama ambavyo huwa nakwambia, na endelea kuwa hapa Wabobezi TV kwa sababu tunaendelea kukeep ama tunaendelea kukupa zile updates tofauti tofauti kuhusiana na kesi ya rapper P Diddy, kuhusiana na kile ambacho kinakuwa kinaendelea, basi unaweza kukipata hapa mpaka pale ambapo ataweza kusomewa mashtaka yake Mei 5 mwaka 2025. My name is Genevieve Genevieve. Keep watching kwa sababu hatuna dogo, na kwenye mitandao yetu ya kijamii yote tunapatikana kwa jina hilo hilo moja, Wabobezi TV. TikTok, Instagram, jina ni moja tu, Wabobezi TV. Like, comment, subscribe, share na mambo mengine yatakuwa unyama kabisa.